Sana na sisi watoto wa kike. Umeona? Akikukamata hana fair. Sema basi sister huyo
Hapo ni kwa upande wa kiume, upande wa kike.
Askari hasa upande wa kiume wanatupa changamoto. Umeona? Unakuta akishakukamata na kung'ang'ania, saa ingine ni kesi tu ndogo ya kuongea hapo fresh. Kama kuna siku mimi nilikuwa naendesha pikipiki. Sasa sijavaa helmeti, umeona? Sasa sisi wanawake kama unavyoona minywele tunavyoisuka, hii helmeti unakuta haijaingia, alafu mimi sio boda. Nimetoka tu ibadani hivi nageuza kurudi nyumbani tayari pitia hapo. Umeona? Kaning'ang'ania twende kituoni. Kaambia afande kuna moja mimi sio bodaboda nimetoka tu kanisani, umeona? Lakini yule askari alikataa kabisa kunipeleka paka kituoni, na hali nilionayo hata kusema ile huruma kusema huyu sister tumuache. Alining'ang'ania sana, wanapenda virushwa vidogo vidogo. Ukimpa pale ka shilingi 5,000 fresh, umeona? Usipompa kiela tu akaandikiwe fine. Sasa wewe unataka nikupe mimi shilingi 10,000 fine shilingi 10,000, si bora niandikiwe fine nilipe 10,000 ishe. Kwa nini nikupe hela ya magendo? Umeona? Kwa hiyo askari wa kiume wanatupa changamoto sana, alafu unakuta wengine hawana ushirikiano na sisi.
Yaani wao ndio wanakuwa chanzo cha kuwavuruga.
Ndio, yani ushirikiano na mimi unakuta mtu hana, yeye ni mwanaume lakini unatakiwa wewe umbebe yule mtu.
Kuna ile hali ya kukimbizana kimbizana na matrafiki. Ile sio kukimbizana.
Nishakimbizana nao mimi. Kukimbizana nao, nishakimbizana nao sana, sio uongo, tulikuwa tunakimbizana nao na hasa wanaotusumbua sana baba ni PT. Yaani kuna mikoa mingine PT hana muda na bajaji hata kama umebeba mtu mbele, lakini huu mkoa unakuta kama hapa nimeshakaa masaa karibu 4 toka asubuhi sijapakia. Haya, at least umepata abiria wawili, unaanzisha safari njiani unakutana na abiria wawili. Umeona? Unaweza ukawaacha hata kama ni wewe. Ni kitu ambacho haiwezekani. Kwa hiyo utambeba mtu na tayari umekutana na PT. Anakung'ang'ania twende polisi. Sina hata 100 mimi wakati huo mfukoni. Umeona? Lakini mimi nimefanya kazi Dodoma, mimi nimeenda kufanya kazi, nimeendesha sana bajaji kule. Unakuta bajaji inatembea na watu watano. PT hawa hawana muda na ile bajaji. Mtu anabeba watu wanne, hakamatwi hata kidogo. Lakini huu mkoa wetu aisee tuna changamoto kwanza PT wa barabarani, alafu wanatusababishia ajali. Unakuta mtu kabeba labda bodaboda amepakia abiria labda watatu au wawili. Tayari akishamuona yule anaruka. Juzi mwingine tumeshuhudia hapa kaanguka paka kiuno kikatenguka. Kwa ajili ya PT anashuka tu ghafla anamshtukiza, oh geuza tu kituoni. Sasa hiyo inakuwa ni changamoto kiukweli, wanatubana sana.
Sawa, hii kazi umesema inakuendeshaje familia? Pengine una mume, umeolewa na familia, na pengine mume ulionaye anakuchukuliaje unavyomwaga nyumbani kwamba unaenda kwenye shughuli zangu? Anajua hizo kazi ambazo unafanya umezungukwa sana na wanaume wengi.
Mume wangu hana shida, ananichukulia fresh tu. Kwa sababu toka anataka kunioa ndio alinikuta na hii kazi. Na wakitoka mpaka wakati anataka kunioa mimi nilimwambia kabisa kazi yangu nini, na mpaka wakati anatoka kwa wazazi wangu ndio bwana kasoma. Kwa hiyo at least leo yuko hapa analea watoto, ukimkuta ameingia barabarani hatutaki kesi wala lawama. Umeona? Kiukweli ninapambana na familia yangu naiendesha kama kawaida.
Kwa mfano umepata ruti yani ndio ya kuchelewa kurudi nyumbani. Ukifika unajiteteaje? Yani kujitetea kuna kuwepo maswali, wewe ulikuwa wapi wakati muda umeshaenda tofauti na ambavyo unarejeaga muda mapema?
Nikiona kama kuna issue kidogo itajitokeza tofauti nampigia tu simu mapema. Kwa sababu nao unajua kama swala la hela umepata fursa, pengine mchana mzima umebumbwa umetulia, alafu kapata fursa ya kupata pesa. Umeona? Kwa hiyo at least unamfahamisha tu. Wewe mwanangu, mimi nimepata huku tulipo naweza nikachelewa kurudi. Umeona? Kwa hiyo kuna saa za kuja naenda mbali au wapi fresh fresh sehemu labda ni mbali au karibu, kama ni mbali nakuja tunaenda naye. Umeona?
Ndio kwenye kazi pengine sasa unakoishi umepanga au umejenga kabisa kutokana na hii kazi?
Mimi namshukuru Mungu kwa kweli nimejenga kupitia na hii kazi yangu. Nimejenga ndio, sijapanga, ila kuna nilikuwa nimepanga. Sasa toka nimehamia kwangu na mwaka mmoja ndio niko kwangu.
Una mpango, hujawahi kuwaza kwamba kuna siku utamiliki bajaji yako au utaendelea kufanya kazi kwenye bajaji ya watu wengine?
Yaani ile wazo ndio niliona mpaka sasa hivi niko kwenye game napambana at least nipate usafiri wangu. Kazi za watu zimeshatuchosha, tunapata manyanyaso sana. Umeona? Yaani at least ukiwa na ofisi yako utajua jinsi gani siku kubaya, utajua hapa leo pabaya. Kwa sababu kuna madereva matajiri wengine, yani madereva matajiri wengine ambao walikuwa wamewapa watu bajaji hapa. Lakini baada ya kuona madereva anasumbua anaingia kuendesha mwenyewe, lakini game analiona hapa, anaona la, ese kumbe sio poa. Na sisi huwa tunawaambia simu kwamba mmewapa wenzenu ofisi unang'ang'ania hela, angalia na wewe uone. Kwa hiyo hao walioingia wanajua ngoma inavyochezwa hapa tulipo.
At least wale wa kule nyumbani, mimi nilikuwa natamani sana wake zao wangekuwa wanakuja tunakaa nao kwenye bajaji hata masaa mangapi, anaona usikuwa unamwacha tu apokee kipande yeye. Alafu wewe unagonga tu ge katulia tena unaua tu siti yake hiyo moja. Na ndio basi kaa humo, alafu aone pesa unaipata wewe na jinsi anavyokuwa anakusumbua kwenye swala la hesabu.
Sawa, kwa bajaji ambayo pengine nikitokea umepata bajaji yako binafsi, unatamani kuendesha bajaji kwa muda gani?
Yaani mimi nikipata bajaji yangu binafsi, kwanza nitakuwa napata hata dakika ya kusema leo naumwa nipumzike. Pili nitakuwa nasema hata nimeendesha kama hivi mchana hata at least nikajimwagia maji hata ya baridi kidogo mwili niutie nguvu. Lakini unashindwa hata kurudi nyumbani, unasema nikipoteza dakika kadhaa sijafunga kipande cha watu, takosa kazi. Umeona, na bajaji hapa Tabora ukikosa kazi kupata ofisi kama huna jina ni mtihani sana. Umeona, kwa hiyo unakuta tunapambana tu hivyo kwa lazima, unajiforce, unaamka saa nyingine saa 12, umeona, wengine wanatoka saa 11, wana watoto wa shule bado wanaobeba wenyewe watoto wa shule, kulipa ile pesa inakuwa ni mtihani, mpaka wanapelekana watu mpaka mapolisi. Umeona, hiyo kitu inakuwa haipendezi.
Swali langu lingine ni kwamba endapo ukipata bajaji yako unatamani kuendesha bajaji kwa miaka mingapi alafu unakuja unaachana nayo? Mpango wako wa kuachana masuala ya bajaji ni unahitaji kuchukua muda gani?
Yaani mimi nikapata bajaji yangu kabisa, labda mpaka nitakapoanza kuzeeka.
Utakapokuitwa bibi upate maji.
Nitakapoanza kuzeeka, kwa sababu kazi yangu naipenda sana. Umeona, at least kama hata nitapata bajaji, lakini mradi mwingine nitakuwa nimefungua sehemu. Ehe, na yeye unapenda kwa sababu hata at least hizi kazi kama wanavyosema kuna muda utafika natakiwa upumzike. Umeona, utakapopumzika pale unashika kazi nyingine. Umeona?
Sio kwanza na watoto wako na wewe unatamani waingie kwenye hii kazi?
Watoto wangu wanapenda sana, lakini mimi nilikuwa nahitaji waendelee na elimu kwa sababu changamoto za barabarani nawahurumia sana watoto wangu. Changamoto ni nyingi, kama unaona kuna maajali, lakini tunalindwa na Mungu tu. Mimi nikuta lazima wewe unayekuja, dada ujambo, mimi nitakusalimia. Umeona? Ndivyo jinsi tunavyokuta wenyewe kwa wenyewe, unakuta nakwambia wewe dereva usalimie, alafu wenyewe wakikaa kwenye siti humo hawasalimie na wanakaa siti hiyo. Ndio.
Pengine hapo unafanya kazi na wanaume wengi sana. Pengine masuala kushawishika, yani kushawishiwa au je kushawishiwa, na endapo kushawishiwa inakuwaje? Yani hali inakuwaje?
Yaani kiukweli kwa hiyo swala hiyo changamoto naipitia, lakini at least mimi najitambua, ni kitu ambacho sikipendi kwenye maisha yangu kutembea na mwanaume wa sehemu napofanyia kazi. Hicho kitu sikipendi na wala sipendi kudhalilisha mwili wangu na kujivunjia heshima. Unajua ukishakuwa na mtu mazingira haya hapa, at least inaweza kukuia ugumu kidogo kwenye kazi. Lakini unapokuwa uko busy na shughuli yako, hujakuwa na mtu, inakuwa ni nzuri zaidi, kwa sababu wewe inakupa kwanza ile nguvu ya kufanyaji wa kazi, kwa sababu ukishakuwa na mtu hapo unaweza kumuona ile aibu, mara utafanya hivi utafanya vile, umeona? Na yeye mwenyewe kukubaliana na masuala hapa tayari utaongea na mtu tayari wewe inamuuma, atakuwa anaumia kwa nini? Au mfano tunaongea mimi na wewe hapa tayari wewe kule, mbona wamekuja wanamhoji au tayari kuna kinachoendelea. Kwa hiyo mimi kiukweli sipendagi kitu kuwa na mtu wa mahusiano kwa sehemu ninayofanyia kazi. Hicho kitu nakilinda sana. Ni bora nichukue mtu wa sehemu nyingine kuliko wa kazini kwangu. Alafu pili, mimi najua kipato nachokipata yeye. Leo nitamuomba pesa kubwa au nitamuomba hata kiasi kidogo, bwana mimi sina, mimi tayari utapaniki. Kumbe tayari najua yeye anachokipata ndicho na mimi ninachokipata.
Ulisha kutokea labda kuna mtu akaanza kushawishi na kuna unafanya naye hapa kazi, yani alafu ulivyokataliwa unamuonaje? Yani ukikutana naye unakuwaje, unamuonaje yani baada ya kumkataa?
Yaani unakuta ndio kama hivyo, mtu anakuwekea chuki, umeona? Yaani utasikia anakutangazia maneno ambayo sio, umeona? Kwa hiyo kuna vitu kama hivi hapo, yaani tayari anakuwekea yani vile vigingi. Mtu mwenyewe huyo labda mwingine hata unakuta ile hujatembea naye, lakini tayari story ya huyu analinga, mimi tayari nishatembea. Kumbe hata mtu hujawahi kutembea naye, ile tu anataka akuchafue, umeona? Lakini at least anakuambia mjinga mpuuzi, utasikia wanapiga story zao, wanapita zako busy. Una muda.
Sawa. Labda uko muda mrefu kwenye hii kazi, pengine kuna wanawake ambao wanaamini kwamba kuna kazi za wanaume na kuna kazi za wanawake, lakini wewe umeamua kuwa mmoja kati ya wadada ambao wanaendesha bajaji kwenye kundi kubwa sana la wanaume. Pengine washauri kitu gani wanawake wengine ambao pengine wakutazama hivi sasa kupitia Mawengi TV?
Wanawake wengine mimi ninachowashauri ni kitu kimoja. Kwanza, cha kwanza, sisi wanawake tuache majungu. Unaweza ukakuta kwamba kuna mtu unaweza kuwa anaanza kukusema kwamba wewe unapita na bajaji yako, anaanza kukusema anajishaua, hana yani hata muda wa kukaa naongea na mtu. Sasa hiyo sio picha nzuri. Wewe kama unaona mimi najishaua au mimi labda nina maendeleo fulani, bora unifuate bwana, au mwanangu umetokaje?
Utakaa pembeni, bwana, mimi kuna hiki na hiki nilianzia hivi nikatokea hivi, umeona. Alafu pili tu, kila mtu na fani yake, maana kuna mafundi cherehani, kama kuna sisi madereva, kuna wanaofanya shughuli zao msokoni, wajasiriamali wadogo wadogo, umeona. Basi kama wewe umependa ni yeye, unamfuata tu mtu bwana, mimi naomba, lakini ukuta mwingine anaanza kukashifu, ah, nimekosa kazi ya kufanya. Kumbe mimi nimekosa kazi ya kufanya, wewe unanidiscuss mimi, naweza nikakaa kwangu nikakulisha kuanzia asubuhi na ukala unachokitaka. Nikikoroga mbili yangu na uwezo wa kuingia sokoni nachukua sato mkubwa sana, umeona? Nikala vizuri alafu nikikufikisha tu kwangu uwezo ukakubali ukaamini. Na matajiri ungekuta mwingine anakuona unapendeza hivi labda umesuka, unacheki nywele iliyosuka yeye. Sio nywele za wanaume walikuwa wanatusumbua zamani, sasa hivi hatusumbuliwi na wanaume. Unamkuta mtu wewe umetoka asubuhi umekaa nyumbani, umeoga, umesugua kagere, umetulia. Unamsubiri baba fulani akuletee samaki, kakwama kule. Umeona? Tayari mnalala na njaa. Lakini at least wewe kama washughulika huku, bwana, huku mimi leo sio pazuri. Leo jioni hebu njoo na tumboga. Tayari ndio maisha yanavyoenda na kuendelea, mtaendelea chap sana. Umeona, cha msingi ni kuwa waaminifu, kuaminiana. Hilo ndio jambo la msingi. Yaani wanawake tuache majungu, tujue mwenzio amefanikiwa, kafanikiwa vipi, mfate muulize, usianze kuleta majungu. Na unapoingia kwenye game usijifanye wewe ni mjuaji, umenikuta mimi wa miaka mingi sana, kwa hiyo huwezi ukanisumbua hata siku moja. Maana kuna wanawake wengine wanaingia kwenye game la bajaji afu anataka kujikuta yeye ndio yani kama vile senior.
Yaani ndio kama ameshaanza
Umeona? Yani anakuja sasa hata salamu inakuwa mtihani, kama jiona ni yeye ndio yeye, umeona? Kuna mwingine yupo tunaendesha naye bajaji. Lakini labda mimi nashangaa salamu hakuna hata kukusemesha. Kwanza mimi najiulizaga huyu ana shida gani? Huyu anamuangalia.
au kuna sehemu ya kubadilisha magari kidogo.
Yaani afu kwanza siwezi kuonesha naye magari afu mimi simjui kwa sababu mimi niko zangu Dodoma nimerudi hapa ndo namkuta yeye yuko kwenye game. Lakini siku hiyo anafika kijioni ananiona mimi, ananiangalia nikunjia. Kasema huyu vipi? Wakati kuna mwingine aliyekuja nyuma yangu, mimi tuko naye kama ndugu. Yupo tuko naye kama ndugu, akiwa na shida yangu, shida yake yangu. Tunashirikiana kwa mambo mengi. Umeona? Jinsia ya kike tabaki kuwa ya kike, tukusaidiana sisi wanawake tofauti na mtoto wa kiume. Unaweza ukaumwa umepata shida hata ya sehemu za siri, mimi ndo nitakuja nikuvue nguo nikusaidie, mwanaume hawezi kukusaidia wewe. Umeona? Kwa hiyo ndio vitu kama hivi. Kwa hiyo mimi nampokea mtu jinsi anavyokuja.
Sawa, sasa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi ambayo inaendeshwa na rais ambaye ni mwanamke. Pengine kitu gani unapenda kumuomba Mama Rais Samia awasupport wanawake ambao mnaamua kujitokeza na kupambana ili kuwasaidia wanaume na kuendesha familia zenu?
Kiukweli mimi nachokiomba kwa Mheshimiwa Rais, cha kwanza, yani atuangalie sisi wanawake tupate na sisi usafiri wetu, yani hasa hususan bajaji. Umeona? Atufanyie huo utaratibu wa hivyo. Sisi wanawake tunapata changamoto sana kwa matajiri zetu. Yaani tukipata bajaji tukapata hata wadhamini wakatudhamini sisi, mtu atakuja nitampa hata kiatu changu cha nyumba, lakini unakuta kuna hizi kweli zinatokea za bajaji, lakini kama NMB wanatoa mikopo. Hiyo mikopo inataka utangulize 1,600,000 kwa waliochukua awamu za nyuma. Haya, kama shilingi 10,000 tu ya akiba ndani una 1,600,000 unaitoa wapi? Tayari hapo unatengeneza deni juu ya deni, utaenda kukopa kwa mtu kule, upeleke huko upate bajaji. Tayari yule mtu anakudai wewe ulipe, na huko NMB utadaiwa marejesho. Lakini at least wangekuwa wametushika hata mkono. Jamani, nyinyi wanawake jitafuteni hata kama mkiwa watano au hata kama ni mimi mwenyewe, mimi najiamini naweza. Haya tu, una nini cha kutuwekesha? Nitawapa hata chochote, tuende nyumbani kwangu. Bajaji hii hapo. Bajaji ikishakuwa ya kwako, marejesho ya benki ni nafuu. Siwezi kushinda mimi kurejesha rejesho, lakini tunatoka nimeanza kazi hii, unaambiwa mara si ufuatilie wapi. Ukienda kule unakutana na vigezo vingi mpaka unafikia mahali unakata tamaa, unarudi kutulia tu. Unaona wenzio wenye mikono mirefu wanapata bajaji. Sasa inakuwa yani at least kiukweli tunaumia sana. Naam sana, nitoka nimeanza ningekuwa nishapata bajaji yangu binafsi. Lakini
Changamoto inakuwa ni kianzio,
kwanza kianzio, alafu pili hatuna usimamizi. Yani mimi usimamizi kwa kusema mtu anakushika mkono, bana, hebu huyu dada ni hivi ni hivi, mkabidhini bajaji hii na mdhamini mimi. Umeona? Yani kuna watu mbona wapo hapa wako vizuri, lakini sema tu hicho kitu kukosa ule usimamizi.
wadhamini. Sio kuna kufuata mtu yote ukamwona mdhamini ikawaje.
Unakuta paka unakosa nguvu kaka, toka ukipiga hesabu mwaka wa 5, kila siku ukiamka, yani unasikia mambo mapya, pengine hata na wanajua kabisa mimi ni mwanamke, wananifahamu ofisi nyingi sana. Nishaitwa mkoani kule nikaenda, Kufika kule kwenye kufuatilia mambo ya mikopo ya bajaji nikakuta tena process ndefu, sijui mjitafuta wanachama muwe watano. Sasa mkiwa watano, mimi ndio nilikuwa mwenyekiti wa hicho kikundi. Mmoja akafariki, tukapita pita sehemu zote tukafaulu. Mmoja alipofariki sasa nikajiuliza, umebakia tuchange shilingi 6,000 tufungue akaunti. Wale vijana wakaanza kukimbia, nikasema nitafungwa kwa sababu gani shilingi 6,000 tu inakuwa hivi. Lakini at least kama ningekuwa ni mimi peke yangu, mimi naweza kurejesha pesa, siwezi kushindwa. Sababu benki kidogo at least marejesho yao sio makubwa kama ya matajiri zetu hawa. Umeona? Kwa hiyo wangeangalia hili swala kiukweli, mimi nachoomba hicho kitu.
Kwa hiyo bajaji unaiwaza kununua, unataka kununua kwa vile kwa hela yako unajidunduliza, unatamani upate ya mkopo kwanza.
Yaani kwa kujirunduza huwezi kununua hata siku moja. Bai sasa hivi inaenda milioni 9. Sasa milioni 9 kama unatoka kwenye game hapo una shilingi ngapi? Sasa hivi biashara imeshakuwa ni ngumu. Saa nyingine hata hela ya kula unakosa, bosi kikubwa unalinda ofisi. Kibarua
Na mafuta yenyewe, mafuta vipi
mafuta ndio yasemeki, yani kipengele kila siku nafuu ya jana. Kila siku hapo tunawaza mwezi huu wenyewe anaweza kupanda, hatujui inakuwaje. Hatupati faida yoyote sana, ni hasara, lakini tunafanya pia sana za matajiri zetu, ila wewe unakuta kujikimu huwezi. Unamkuta mtu dereva bajaji haeleweki, unaweza kusema huyu labda sijui msukuma nini, sijui umeokota takataka, anashindwa kujimudu. Ne? Mtu hata suruali kununua inakuwa mtihani, hela hapati, anahangaikia ofisi ya bosi tu. Kwa hiyo tunachokiomba jamani, watu waangalie na sisi, hasa kama mimi mtoto wa kike, wangeniwezesha bajaji yangu, sasa mimi nilikuwa nishatoboa na mkataba nimeumaliza. Unaona?
Si tu wakati tunamalizia, pengine kitu gani cha kuzungumza na watu wa Tabora na ambao jamii ambayo inawachukulia wanawake ambayo inawachagulia wanawake kazi za kufanya, kwamba kazi ambazo zinafanywa na wanaume mara nyingi wanawake kuonekana kule ni nguvu, yaani ni ngumu, na watu wanawaonea kama wauni hivi, kama ulivyosema kuna wakati wanakuona kama muuni kufanya kazi ambayo inazunguka sana wanawake na wanaume.
Jamii kuna wengine wananichukulia mimi nafanya kazi, niko busy serious kweli na kazi. Kuna wengine ndo kama hivyo wanavyokuambia, mtu anakuona kama vile sijui wewe labda umekosa kazi ya kufanya. Umeona? Ndio hivyo, ndio mtu anakuta kila mtu na uelewa wake anavyokuchukulia. Ameshakariri mwanamke ni mtu wa kuolewa nyumbani, akae atulie. Umeona? Lakini mwanamke kazi ndio hivyo, kuna watu kila mtu na anavyokuchukulia na upeo wake wa akili yake, lakini mimi kuna watu wananikubali sana. Kuna wanaume wanajitambua na kuna mwingine unakuta ni mwanaume unamsemesha, yani anataka yani abembelezwe, njoo upande basi twende. Mwingine kama hivi tuko kwenye foleni hivi. Umekaa kwenye foleni unasubiri ujaze abiria watatu. Haya, anakuja mtu anataka aingie peke yake kwenye bajaji, afanye nini? Afanye kuendesha yeye, nani umuendeshe yeye peke yake. Umeona? Sasa hicho kitu ni kigumu wakati sisi tumeamka toka saa hizi saa ngapi? Toka saa 2 niko hapa mimi saa hizi sijatoka hata tilipu moja. Na itafuta hiyo shilingi 3,000. Sasa ukija eti unaondoka sasa hivi, anakuuliza hivyo. Sasa huyu mtu hivyo ukimjibu jibu atakuonaje? Wakati ameingia sokoni kaemea kazunguka, akija kwenye bai, unaondoka sasa hivi. Anataka aondoke peke yake. Alafu sisi bai zetu za huku ukipotea mzigo asilimia kubwa unaupata kwa sababu kuna uongozi wetu sisi tunaeleweka. Kuna bai nyingine wanadantia zile za kule za ovyo zinakoroga sehemu mbalimbali, akija kupoteza mzigo anakuja kusumbua huku. Nilipanda bajaji sina si ndio unakuta tunawajibuki katafute ulikopanda. Na unakuta kapita huku huku unamsemesha anakataa.
Sasa mimi nimalizie tu kwa swali moja ambalo natamani nijibu hata dakika moja. Mna chama cha waendesha bajaji ama chama cha waendesha pikipiki zenye magurudumu matatu, kina support vipi nyie hasa sasa kwa upande wa wanawake?
Yaani kiukweli mimi hata yani support ya kusema kwamba sisi wanawake sisi au kama mimi mwanamke niko hapa nasapotiwa. Yaani sana wengi, yani ndio kama hivyo nakwambia vijana wengi wana figisu. Umeona mtu anakuchekea kwenye meno tu lakini figisu ni nyingi. Umeona? Kwa hiyo kusema kwamba eti kuna msaada, yani hapa kila mtu anaishi kwa kujitegemea kivyake. Hivi na mimi nilipataga hii ajali, sikupataga kusema hata kuna msaada wowote mtu nilipata kama dereva wa miaka, na ndio dereva wa kwanza wa kike niko hapa. Sikupata chochote kile. Umeona, ina maana hata kama ningekufa labda wangeleta tu lambilambi. Sasa mmeshindwa kumsaidia mtu akiwa mzima, umeona? Na chama mnapokuwa kama chama mnatakiwa mnasaidizana. Umeona? Kiuhalisia kiukweli chama chetu tunashindwa hata kuelewa sisi tunaenda wapi kwa sababu yani hatuna faida tunazozipata. Umeona? Kama hapa sasa hivi tunaambiwa tuchukue vyeti sijui vitambulisho tuwe navyo. Kwa sababu uongozi umeshakuwa na chenga chenga nyingi, mambo yameshakuwa katikati ni mengi, watu hela zinatapeliwa ovyo ovyo, zinadhulumika ovyo ovyo. Kwa hiyo watu mpaka sasa hivi wengi wameshakuwa na uoga. Hata mtu akija kusema kuna ada ya chama ya mwezi, mtu anakuwa na wasiwasi.
Hatuelewi bado, usimamizi wetu haueleweki kiukweli bado.
Haya, sisi kushukuru sana.
Haya, tunashukuru, asante kaka. Haya.
Sasa mtazamaji wa Mawengi TV, alikuwa ni Grace Chotta ambaye ni mwanadada pekee ameendesha bajaji hapa. Leo tumeamua kutembelea hapa kijiweni kwake na kuzungumza naye. Nadhani mengi mmeyasikia, lakini na baadhi ya changamoto pamoja na faida ambazo wao wanazipata wakina mama hawa ambao wanaamua kujituma kwa ajili ya kuzitengeneza familia na pengine kuamua kusaidizana na wanaume kuzilea familia, lakini yeye kaamua kujiwekeza kwenye bajaji yake ambayo unaitazama hapa, na yeye akiwepo watu wamekaa na mambo yanakuwa ni mazuri sana. Sisi tukushukuru sana mtazamaji wetu ambaye kutufuatilia kupitia Mawengi TV, subscribe na kushare na usikilize video zetu ili wa kwanza kupata matukio ambayo yanakuwa yanajiri ulimwenguni kote. Mimi ni Benedict Msala, nyuma ya kamera alikuwepo Karibu Mashaka. Tokee siku njema.